Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Mwalimu wa Zamu. Mwalimu wa Zamu. Mkasa huu ni wa kweli kabisa kuwahi kutokea, ambao kwa njia ya maandishi umewekwa na mtunzi wako anayeitwa Xavier Emmanuel Luoga. Nambari zake za simu ni 0672 49 39 94. Msimuliaji wako ni mimi Ibrahim Hussein
Kutoka hapa Simulizi Club. Nambari zetu za simu utatupata kwa 0743 217 523.
Kabla hatujaendelea mbele katika sehemu hii ya 7, nikukumbushe mpenzi msikilizaji wapi ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 6. Yusufu. Sauti ya kwanza nilitambua ilikuwa inafanana na Mwalimu Kasembe, mwalimu mwenzangu ambaye tunafundisha, lakini yeye akiwa anafundisha somo la Kiingereza. Nilitaka kupiga makelele ya kuomba msaada baada ya kusikia sauti hiyo, lakini kiukweli nilishindwa na mdomo wangu ulikuwa mzito. Mara nikaitwa tena na mwalimu huyo huyo, Mwalimu Kasembe. Sauti yake ilikuwa karibu mno kuashiria kwamba hakuwa mbali nami, alikuwa nyuma yangu tu, karibu sana nami. Machozi na jasho ndio vile hamaki mwili wangu kwa muda huo. Nini kiliendelea katika msitu ule wa kutisha? Karibu tuendelee katika sehemu ya 7. Nilipogeuka sikuweza kumwona mtu yeyote yule. Haraka nikageuza kichwa changu mbele huku nikianza kuhema kwa kasi. Mara ikasikika sauti nyingine kutoka upande wangu wa kulia. Yusufu. Hii ilikuwa ni sauti inayofanana na Mwalimu Nurdin. Tena ilifanana kwa asilimia zote 100. Mwalimu huyu alikuwa na sauti nyepesi kiasi. Huyu alitoka katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mwalimu mwenzangu ambaye tulikuja naye katika mafunzo ya ualimu. Wakati sijakaa sawa, ghafla nikasikia sauti nyingine ikiniita. Nikaendelea kuganda kwa kutafakari sauti hii ilikuwa ni ya nani. Kabla sijapata jibu, ikasikika sauti nyingine ya Mwalimu Choroko. Baada ya hapo kukawa kimya, kisha sauti zote za mwanzo zikaanza tena kujirudia, kama walikuwa wanashindana kuniita sasa. Zote zilikuwa zikiniita kwa mara moja. Ziliniita kwa mpigo na walikuwa wakipiga makelele ya kuniita. Yusufu, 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 we Yusufu, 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 Yusufu. Zilikuwa ni sauti za wale wale, zilinichanganya sana. Kichwa kilianza kuniuma. Sikujua sasa sauti hizo zilikuwa zinaashiria nini katika kichwa changu. Nilikuwa katika msitu ule unaotisha kabisa, ambapo mbele nilikuwa sioni chochote zaidi ya kusikia zile sauti. Nilishindwa kuelewa kabisa nini nifanye. Niliganda tu pasipo uwezo wa kunyanyua kiungo chochote cha mwili wangu. Nilishindwa kufanya chochote kile. Hapo hapo sauti hizo zikaanza kuambatana na vicheko vya watoto ambao umri wao ulikuwa ni miaka 5 ama 6 hivi. Sauti hizo zilianza kuchanganya na kufuatiwa zile za walimu wenzangu. Msaada, msaada! Oh Mungu wangu! Hatimaye sauti yangu sasa ikatoka tena, ikatoka ikiwa kubwa mno kama zile za sabufa ambazo kila ukiwasha sauti yake inaanzia 180, huku mwangwi wa sauti hiyo ikijirudia. Ghafla nikashangaa mwili unakuwa mwepesi sana na nguvu zangu zikinirudia. Hata ule ukungu ulianza kusafishika baadhi ya sehemu na kunionyesha sehemu ya kuelekea. Bado nilikuwa mwenyewe tu sehemu ile, wala sikumuona tena madamu yule aliyenishika mkono hadi kufika mahala pale. Sikumuona tena Madamu Haule ambaye hadi hapo niliamini kama alikuwa amenitelekeza mwenyewe katika sehemu ile. Aisee, bana e. Baada ya kuiona njia, nilikimbia sana.
Nilikimbia huku moyo ukinionya kwa nini nimekubali kufika sehemu ya hatari namna hiyo. Nilikimbia sana kiasi kwamba hata huyo mnayemwamini kuwa ndio mkimbiza upepo nambari 1 duniani, sijui mnamuita Usain Bolt, basi hawezi kufua dafu. Hizi zilikuwa ni mbio za ushindi wa maisha, sio mbio za kutangaza taifa na kupata medali. Nilikimbia sana. Nilikimbia bila kuangalia nyuma kwa jinsi kulivyokuwa kunatisha. Nilipofika mbele kidogo, giza zito sana likaangaza machoni mwangu. Ghafla nguvu nazo zikaanza kuniisha tena. Mwendo ukapungua na hatimaye nikasimama kabisa. Niliyumba kama mara mbili hivi, kulia na kushoto, kisha nikaanguka chini kama mzigo wa mahindi. Ukungu ule wa mwanzo ukaja tena kwa kasi ya kuchanganyikana na lile giza. Safari hii ulikuwa ni mzito sana, tofauti na ule wa mwanzo, na kunifanya nishinde kabisa kupata pumzi sawa sawa. Nilipohema kwa sekunde 3 nikajikuta nimezimia. Nilizimia pale pale na wala sikujua nini kilichofuata pale baada ya kupoteza fahamu zangu. Nilikuja kuamka nikiwa nipo kitandani mwangu nilala chali. Tumbo langu lilikuwa wazi na bukta tu ambayo ilikuwa imefunika sehemu zangu za utupu. Niliinua kichwa changu na kuanza kujikagua huku nikijiuliza maswali. Kwa nini nipo sehemu hiyo na kwa nini nipo hivyo? Nilipoinuka nilikutana na baadhi ya majani mabichi kifuani mwangu, chale kadhaa maeneo ya kifua na ukingo wa tumbo. Ndani humo nilikuwa peke yangu. Nilihamaki sana na kupatwa na maluelue hapa na pale. Nilikuja kugundua kuwa nipo chumbani kwangu kabisa. Maswali ya nilifikaje na nilitokaje kule msituni sikuwa na majibu kabisa. Nilijitazama mwilini mwangu na kujiona na zile chale. Nilijiuliza kwamba ni nani ambaye alikuwa amenichanja, lakini wala sikupata majibu. Ikabaki kama kumbukumbu iliyotesa akili yangu. Niliinuka na kuanza kugangamala kiroho. Nilianza kuwa na roho ngumu ya kuanza kuzoea mauzauza hayo. Nilitoka kitandani kufuata kioo kikubwa kilichopo ukutani. Nilichungulia mgongoni japo kwa wiziwizi, lakini nilifanikiwa kujiona. Ilikuwa ni rangi nyeusi tofauti na rangi iliyopo upande wa mbele wa mwili wangu. Yaani rangi ya mbele ilikuwa ya kawaida ya kila siku, ila ya nyuma kwenye mgongo wangu kulikuwa na rangi nyeusi ti kama kuna mtu alikuwa amenisugulia majani meusi mabichi ama mkaa. Pumzi ndefu nilizishusha na kuanza kutamka baadhi ya maneno. Allah, naomba ni... Sikumalizia maneno hayo, simu ya mkononi ikaita. Tena ikaita kwa sauti kubwa. Cha kushangaza, simu ilikuwa karibu yangu juu ya meza tu. Nikachungulia ni nani aliyekuwa anapiga alfajiri hii. Nikakutana na jina la mtima wangu, mama. Nikatabasamu kwa kusahau shida zote zilizopita. Kisha nikapokea simu kwa ajili ya kusikiliza nini ambacho mama alihitaji kunieleza alfajiri ile. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Mwalimu wa Zamu. Ili kufahamu nini ambacho kilikuwa kimeendelea, nikukaribishe katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri kabisa wa Mwalimu wa Zamu. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 7. Mwandishi alikuwa ni Xaveri Emmanuel Luoga. Nambari zake za simu ni 0672 49 39 94. Msimuliaji wako ni mimi Ibrahim Hussein.